Mkuu wa wilaya ya Musoma Zelote Stephen ameonya wananchi wanaopatiwa fedha katika mpango wa serikali wa kuwezesha kaya masikini kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii awamu ya tatu wasitumie fedha hizo kunywa pombe na bali watumie fedha hizo ili ziweze kuwasaidia kuondokana na hali duni inayowakabili. Mkuu wa wilaya ya Musoma Zelote Stephen amesema kama wananchi wanaopatiwa fedha hizo watazitumia vyema, wanazopatiwa kwa sasa watasonga mbele hatua moja zaidi kwenda nyingine na kuondokana na umasikini. Ifuatayo ni taarifa yake Emmanuel Amas kutoka Musoma.
Wahenga wanasema ukibebwa usilevyelevye miguu, ikimaanisha kuwa unaposaidiwa wakati wa shida jikakamue kwa kuonyesha juhudi katika kuwapa moyo wanaokusaidia waendelee kukusaidia. Katika kijiji cha Suguti katika halmashauri ya wilaya Musoma, kaya maskini 171 zimeanza kuwezeshwa katika mpango wa serikali wa kuwezesha kaya maskini, huku mkuu wa wilaya Musoma Zelote Stephen akisisitiza wananchi wanaopatiwa fedha hizo kamwe wasitumie kwenda kunywa pombe.
Hicho kidogo kinachotolewa zitumike vizuri kwa nidhamu, isije ikatokea zinapokelewa, natafuta kilabu, natafuta kwa mganga wa kienyeji, nipigie ramli, ziliwe pesa kidogo zilizopatikana, halafu hali inazidi kuwa mbaya zaidi. Hapana, kuna mambo muhimu yanalengwa kwa kufanya zoezi hili, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kutafuta chakula kidogo, ikiwa ni pamoja na kuangalia swala la elimu. Wengine wana watoto, kuhakikisha watoto wanashughulikiwa waende wakasome.
Walengwa wa mradi, je, wanazungumziaje mpango huu?
Hizi pesa zinanisaidia kwa watoto wanakijiji wasomeshe. Kisha ni magumu. Naenda kuwanunulia kwa vitanda, tunalalia jambi.
Hii pesa taenda kupeleka watoto karo na kuwanunulia nguo za shule na kununua kitakachoona kitakachokuwa nisaidia maishani mwangu.
Mkuu wa wilaya Musoma Zelote Stephen ameshauri walengwa kuanzisha hata miradi midogo kwa ajili ya kujikimu.
Tuangalie na kufikiria swala la kuanza kauzalishaji kidogo kidogo, lakini vile vile akiba, weka akiba kidogo, sitapanye tu. Serikali imetumia busara sana. Fikiria hivi, kwa sababu leo nimeona mna mahindi, wengine wamelima mahindi yamestawi vizuri, yametoka, lakini mtu alikwenda akapanda punje hii. Sasa huwezi ukapanda punje moja ukaja ukavuna punje moja, utakuja utavuna, utakuta shina lingine mahindi matatu.
Kutoka Musoma Mara, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.